Imebainika kuwa Paul Nthenge Mackenzie, kiongozi wa kanisa la Goodnews International, alisimamia mazishi ya waumini wake katika msitu wa Shakahola, akitaja mazishi hayo kama harusi. Aidha, Mackenzie aliwataja waliofariki kama mashujaa. Katika hatikiapo ya muumini wa kanisa hilo iliyowasilishwa mahakamani, maafisa wa upelelezi wanasisitiza kuwa Mackenzie alikuwa na baraza la uongozi lililoafiki mfungo wa maafa uanze na watoto, wanawake na kisha wanaume. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, baraza hili pia liliwazawadi watiifu na kuwaadhibu waliokosea, huku likiwapa mafunzo waumini wazidi kukaidi maagizo ya serikali.
Stakabadhi zilizowasilishwa Ijumaa katika mahakama ya Shanzu zimefichua zaidi kilichojiri kabla ya kukamatwa kwa Paul Nthenge Mackenzie, kiongozi wa dhehebu la Goodnews International. Imebainika kuwa Mackenzie alihudhuria na kusimamia mazishi ya mamia ya waumini waliojinyima chakula hadi kufa. Kulingana na stakabadhi hizo, Mackenzie alitaja mazishi hayo kama harusi, akiwamiminia sifa kedekede waliopoteza maisha yao na kuwaita mashujaa. Hati kiapo iliyowasilishwa na inspekta mkuu wa polisi Raphael Wanjohi imefichua kuwa mikutano kadhaa ilifanyika chini ya uwenyekiti wa Mackenzie. Mikutano hii iliyofanyika kila Jumamosi ilihusisha waumini walioteuliwa na Mackenzie kuwa wasimamizi wa vijiji. Wasimamizi hao walijulikana kama Baraza Kuu. Baraza hili kuu lilitoa taarifa kuhusu mfungo uliokuwa unazidi kusababisha vifo vya waumini kila wiki. Mikutano hii ya Mackenzie na baraza lake iliafiki kuwa watakaoanza kufunga ni watoto, kisha vijana, wanawake na kumalizia na wanaume. Mackenzie akiwaeleza waumini wake kuwa yeye mwenyewe angekuwa wa mwisho kufa na kukutana nao hapo baadaye kuzimu. Ili kusimamia msitu huu vizuri, Mackenzie alibuni vijiji vinane humo vilivyojulikana kama Galileo, Judea, Bethlehem, Yerusalemu, Emmaus, Sidonia, Tiru na Sikari, kila moja ikiwa chini ya usimamizi wa wateule wa Mackenzie. Wasimamizi hao ndio waliowazuia, kuwaua na hata kuchimba makaburi ya waumini kabla ya kumwita Mackenzie kusimamia mazishi. Hati kiapo hiyo inaorodhesha wote waliofariki Shakahola kuwa 243, 73 walikuwa watoto, 158 wakiwa watu wazima, huku 12 wakikosa kufahamika. Waumini 61 hawajulikani walifariki kwa sababu gani, 92 wakifariki kwa sababu ya kukosa chakula mwilini, wanne walibanwa pua na mdomo hadi kufa, watano waliuawa kwa kupigwa na kifaa butu kichwani, huku mtu mmoja akinyongwa hadi kufa. Mackenzie, mkewe na washukiwa wengine 16 watazuiliwa hadi Jumatano wiki ijayo watakapowasilishwa mahakamani kujua iwapo watazuiliwa kwa siku nyingine 60 kama walivyoomba wapelelezi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.